Je, unafahamu kwamba kuna maeneo takribani nane ambayo yanaongea kitu kimoja kwamba Yesu aliponya wagonjwa wote waliomwendea? Si kama unafahamu hiyo? Mathayo 4:24 inasema Yesu aliponya wote. Mathayo 8:16 inasema Yesu aliponya yote. Mathayo 14:36 inasema Yesu aliponya wote. Alafu Marko 3:10 Yesu aliponya wote. Luka 6:19 Yesu aliponya wote. Bila kusahau Matendo ya Mitume 10:38 Yesu aliponya wote. You see, hii inakuwa muhimu kwa sababu unaposema wote, wote maana yake nini? Wote maana yake haikuchagua aina ya ugonjwa, aliponya. Wote maana yake nini? Haikuchagua chanzo cha ugonjwa, kwa sababu nimekutana na watu wanasema kwamba chanzo cha ugonjwa huu itakuwa ulitenda dhambi, itakuwa babu yako, itakuwa yes, of course kinaweza kuwa ni chanzo, lakini hakiwezi kuwa kisingizio, kizuizi cha Yesu kuponya. Chanzo kuponya wote manake haikujalisha ugonjwa ulianza siku gani, una miaka mingapi ukiwa unaugua. Na, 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 na. Wote wote manake kulikuwa na category, kulikuwa na namna mbalimbali ya aina ya watu ambao walikuwa wanateseka katika ile namna, lakini hakuna hata mmoja ambaye alienda kwa Yesu na akarudi hivi hivi, ili mradi ameenda. Mimi nafikiri hii ni taarifa njema, na nataka niongee na mtu mmoja ambaye pengine changamoto yake imekuwa ya tofauti sana na wengine wote. Mimi nataka nikwambie kama ungelikuwepo siku ile miongoni mwa wote wanaopona, na wewe ungepona kwa sababu aliponya wote. Naamini kitu kimoja kwamba katika wote waliokuwepo pale lazima kuna mmoja ambaye changamoto yake ilifanana katika aina na hiyo ya kwako. Na taarifa njema ni kwamba Yesu Kristo ni yeye jana, leo na hata milele. Kwa hiyo sio habari ya kujutia kwamba light ningelikuwepo pale, no, au light Yesu angelikuwepo leo. Habari njema ni kwamba Yesu yupo leo hapa saizi. Nataka niombe na mtu ambaye ana jambo lake ambalo limekuwa la tofauti fulani, anaona kwamba ni la tofauti. Madamu Mungu anasema kwamba na neno linasema wazi kwamba Yesu aliponya wote, wewe ni miongoni mwa wote aliyewaponya Yesu na anaowaponya Yesu hata leo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba kwa ajili ya matatizo, maradhi, magonjwa ambayo yamemkabili mtu huyu. Asante kwa sababu ya mamlaka uliyotupatia dhidi ya magonjwa na mashetani yanayotesa watu, katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka hii na mimi ninang'oa kila aina ya mashambulizi, kila aina ya magonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaamuru sasa, mwachie mtu huyu akawe huru sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amina. Barikiwa sana.